Shukuru sana Mheshimiwa Naibu wa Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi mchango wangu nimeugawa katika maeneo mawili makubwa. Kwanza nitazungumza kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na TAMISEMI, ambayo ndio tulikuwa na jukumu la kujadiliana na serikali juu ya namna bora ya kufanya huu mswada ije kuwa sheria mzuri. Lakini pia nitakuja kuchangia sasa kama mbunge wa kawaida ili nione michango yangu serikali wanaweza kuya accommodate. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri wa wizara hii kwa ushirikiano mkubwa waliotupa wajumbe wa kamati wakati tunajadili mswada huu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya mimi kuwepo bungeni, nimeshuhudia serikali ikikubali mapendekezo ya kamati zaidi ya asilimia 90. Mapendekezo na schedules of amendment ambazo kamati tulikuwa tumeziona tukajadiliana nao, serikali wakazi accommodate. Kwa hiyo tunashukuru sana Mheshimiwa Waziri na timu yake na Katibu Mkuu Dr. Laurean Ndumbaro kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Lakini pia nimpongeze mtendaji mkuu wa wakala Dr. Bakari Jabiri na yeye kwa ushirikiano mzuri ambayo alikuwa anatupa wajumbe kwenye kamati. Kwa hiyo kwa ujumla, Mheshimiwa Naibu Spika, uelewa wangu wa kawaida na maelezo ya kutosha yaliyoletwa na serikali kwenye kamati yamenifanya niamini kwamba sisi tumechelewa kuingia kwenye e-government. Nimesema hivyo kwa sababu lengo la serikali mtandao pamoja na mambo mengine, lakini pia ni kurahisisha utoaji wa huduma, lakini pia kukwepa kwepa mambo ya bureaucracy, ikiwemo pia kusevu gharama ambazo unnecessary kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, maono yangu ya kawaida na maelezo ya serikali na namna tulivyoupitia na kuujadili, tulipata wadau waliofanya utafiti wa kutosha juu ya mambo ya e-government, yamenifanya niamini kwamba tumechelewa, tulihitaji kuwa mbali zaidi wakati huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nikija sasa kuchangia kawaida kama mbunge, yako mambo ambayo ningeweza kuyashauri na ningeomba serikali wayaangalie. Inawezekana isiwe sehemu ya sheria, wanaweza wasi accommodate kwenye sheria leo, lakini wayaangalie kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wakati anawasilisha hotuba yake asubuhi ameeleza kwenye ukurasa wake wa mwisho, amesema sehemu ya 11 inapendekeza kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali yanayotokana na kutungwa kwa sheria ya serikali mtandao, na sheria zenyewe ambazo zimefanywa marekebisho, ambazo zinaombewa kufanywa marekebisho ni sheria ya miamala electronic namba 13 ya mwaka 2015 na sheria ya ununuzi wa umma namba 7 ya mwaka 2011. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa napendekeza hapa sheria nyingine ambayo ilipaswa pia iwe accommodated ni sheria ya uchaguzi, National Election Act, ili tunakokwenda huku tuachane kabisa kuwa na chaguzi ambazo zinatumia makaratasi, lakini pia chaguzi ambazo zinalaumiwa kwamba inawezekana kumefanyika election leakages. Sasa tukiwa na serikali mtandao, usiishie tu kwenye kupeleka taarifa za watendaji wa vijiji, watendaji wa kata kwenda halmashauri na kwenda serikali. Twende mbali, Mheshimiwa Naibu Spika, hata zoezi la upigaji wa kura especially uchaguzi mkuu lipigwe kwa kutumia vifaa vya kielektroniki. Na nalisema hili, Mheshimiwa Naibu Spika, with authority. Nchi ya kwanza ambayo hata sisi kamati tumeirifaa kwenye ukurasa wa 6 wa hotuba yetu ni nchi ya Denmark, ambayo inatajwa kuwa ndio imefika mbali kwenye masuala ya e-government kuliko nchi zote duniani. Lakini nenda mafanikio ya Denmark. Mafanikio ya kwanza ya Denmark, ndio nchi ambayo haina rushwa, ndio nchi yenye kiwango kidogo cha rushwa duniani kuliko nchi zote. Lakini la pili, inatajwa kuwa ndio nchi yenye demokrasia na nchi ambayo hakuna ubadhirifu kwenye uchaguzi, kwa sababu hata upigaji kura Denmark wanatumia mfumo wa e-government. Na mimi nimeushuhudia kwa macho yangu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba pamoja na mambo mengine hili liwe accommodated ili tunakokwenda uchaguzi unapofika tupige kura, mpiga kura anaenda pale, badala ya kwenda kujaza kwenye makaratasi, mtu anakwenda anagonga kidole, tiki kitiki pale, anaondoka, kura zinahesabiwa ndani ya masaa 2.
Mshindi anajulikana, na hii itakuwa imetusaidia sana, na e-government itakuwa ina maana sana, na malalamiko mengi yataondolewa kwamba watu wanashinda kwa kuiba, kwa kufanya forgery. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine la muhimu, serikali iangalie uwezekano wa kuwapatia laptop watendaji wa vijiji na watendaji wa kata ili kurahisisha utendaji kazi wakati wa e-government. Na hili liwe kwa kuanzia ofisi ya TAMISEMI, kwa sababu ofisi ya Rais TAMISEMI ina watendaji wengi kuanzia huko chini kwenye mitaa, kwenye vijiji. Inashindikana, tuwape walau laptop moja moja watendaji wa vijiji na watendaji wa kata ili e-government iwe na maana. Isiwe tena bado tumeingia kwenye e-government bado makaratasi yanatumika. Tuanzie kule chini kwenye vijiji na kwenye kata, itakuwa inaleta tija sana sana. Hoja ya je, tunazo kompyuta za kutosha au smartphone za kutosha kuweza kutumia? Ndugu zangu, e-government haihitajiki, sio lazima uwe na kompyuta uwe na simu kwa mtu wa kawaida za smartphone. Hata ukitumia simu ya tochi, kwa namna ya mafunzo tuliyoyapata sisi na uelewa tuliojengewa, hata simu ya tochi inaweza ikaendesha e-government, isipokuwa inahitaji uelewa, watu wajengee uelewa, waeleweshwe, papatikane semina za kutosha. Jambo hili linaweza likatusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.